Ahmed Ally tunasema kwema, lakini
Namshukuru Mungu kwema sana, sijui kwa upande wako.
ni salama kabisa kama unavyoniona, kikubwa uzima, uhai tunasema. Tumeona sasa hivi mpo kwenye break, mipango ya timu sasa, mnaelekea kwenye mashindano hususan ligi kuu, kwa imesimama kidogo, kuna michuano ya kimataifa, lakini kwa upande wenu michuano ya CAF Shirikisho Afrika, maandalizi kwa upande wenu yako vipi? Tumeona mnajiandaa kuelekea michuano hiyo kubwa ikiwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Maandalizi yako vipi kwa upande wa kikosi na mipango mizima ya timu?
Tunacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Mechi yetu itakuwa ni siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika uwanja wa KMC kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Tumeamua kucheza mchezo huo kwa ajili ya kuendeleza ubora wa wachezaji wetu, kuendeleza utimamu wa mwili wa wachezaji wetu, lakini vile vile kuendelea kutengeneza timu yetu. Wote tunakubaliana kwamba timu yetu bado ni mpya. Timu yetu inahitaji muda zaidi wa kucheza na timu yetu inahitaji muda zaidi wa kuendelea kuzoeana. Sasa hamwezi kuzoeana kwa kufanya tu mazoezi na hamwezi kuendeleza ubora kwa kufanya tu mazoezi, ama hamwezi kupandisha fitness yenu kwa mazoezi pekee. Lazima mpate mechi ya kirafiki. Na ukiangalia tuna muda mrefu wa kukaa idle kutokea sasa, yani kutokea tarehe 24 26 ambao tulicheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Hatuna mchezo mwingine tena mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo unaweza kaona ni kipindi kirefu kiasi gani tutakaa tu bila jambo la msingi hapo. Ndio maana tukaamua kutafuta mchezo wa kimataifa ili kuja kuwaendelezea ubora wa wachezaji wetu, kupandisha utimamu wao wa mwili pamoja na vitu vingine vya kimsingi. Lakini hatukutaka mechi tu ili mradi mechi ya kuongeza wachezaji kuelewana. Tulihitaji mechi ya kitaalamu na ya kiufundi ili wachezaji wetu wapate faida kupitia mchezo huo. Fitness level iongezeke, ubora uongezeke, mbinu ziongezeke, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi. Tarehe 12 mpaka 14 tuna mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tukasema ni muhimu kupata mchezo wa kirafiki ili kutengeneza timu na kuwazoesha wachezaji wetu ladha halisi ya michuano ya kimataifa. Na tunapata wapi hiyo? Ni kwa kuwatumia Al Hilal Omdurman ya Sudan.
TV3. TV3. Game on.